Tumebarikiwa na hizi siku 10 za maombi. Haleluya. Tunaona baraka za Bwana. Wangapi wamebarikiwa na somo makini la Mshunami? Haleluya. Barikiwa mwinjilisti Ledman, umeendelea kutubariki. Tunakusudia katika hizi siku 10 tuwe na baraka njema. Mwalike na jirani aje abarikiwe, maana Mungu amekusudia kuzungumza nasi. Haleluya. Kwa wale ambao walikuwepo jana, tulikuwa na somo makini. Wale ambao hamkuwepo, acha tugusie. Wanasema wingi si hoja. Ndio ilikuwa ni somo la jana, na siku ya leo tuna somo makini ambalo linahitaji kutusogeza karibu na Mungu, linalosema vipaumbele vya imani, hatari ya kukosa nafasi kwa Mungu. Leo tutaenda kuangalia hatari ya kukosa nafasi kwa Mungu. Na tuombe. Baba mwema, mfalme wa amani, ni muda mwingine tena tunanyenyekea miguuni pako. Wewe Baba usikiaye maombi, tunaomba utushushe chini, bali wewe Yesu kainuliwe. Jioni hii ya pekee na wasaa huu ninakusihi ukanitumie. Wale watakaofuatilia kwenye mitandao ya kijamii, watakapokutana ujumbe huu, acha Bwana uwasogeze karibu na wewe. Nitumie tu kama spika, bali wewe Mungu ukazungumza na watoto wako kwa jina la Yesu, amen. Hatari ya kukosa kuwa na nafasi kwa Mungu. Kuna hatari nyingi tunazisikia katika ulimwengu huu. Mara nyingi tunasikia hatari watu wakipata ajali, jamani hatari, na wengine wakiwekwa gerezani kwa hatari ya kusingiziwa. Leo tunaenda kuangalia hatari kubwa ya kukosa kuwa karibu na Mungu. Ni hatari kubwa. Tutaenda kuangalia wafalme wengi ambao walipata hatari kubwa ya kukosa kuwa karibu na Mungu. Na tunaona mfalme Nebukadneza ambaye alikosa kuwa karibu na Mungu, alipigwa kwa miaka 7 kwenda kula nyasi na wanyama. Hatari kubwa sana, kuacha enzi zote alizokuwa nazo katika ufalme wake na kwenda kula nyasi. Hatari kubwa sana. Mtumishi wa Mungu amezungumza maneno haya ya kwamba kuna maprofesa wako hapa, kuna malecturer wako hapa, wenye masters wako hapa, kuna wafanyakazi wako hapa, kuna wafanyabiashara wako hapa, wameacha shughuli zao, wamekuja kumwabudu Mungu aliye mbinguni. Ninyi mna hekima na akili. Mwambie jirani una akili. Kumcha Mungu ni chanzo cha nini? Cha hekima na maarifa. Waweza ukawa na vyeo vikubwa ndio, na unaweza ukawa na mali nyingi, lakini kuna hatari kubwa ya wale watu wanaoiacha nafasi ya kuwa karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, hatari kubwa ya kuwa mbali na Mungu. Kwanza, amani ya moyo inatoweka. Wale ambao wamemwacha Mungu pembeni hawana amani. Hawana amani. Wengi ambao wako duniani wanateseka. Anaweza kawa na mabilioni ndio, lakini amani haipo, maana hofu ya Mungu haimo ndani yake. Pale palipo na amani, si vitu vyote salama, panapo pendo, na pendo hilo linatoka kwa nani? Pasipokuwa na Mungu hapana amani. Kwenye ndoa nyingi ambazo zina hatari kubwa kwa sababu wamemwacha Mungu pembeni. Sijasema kwamba wale wacha Mungu hawatakuwa na changamoto. Changamoto zipo, lakini bado kuna faraja kuliko wale ambao wamemwacha Mungu pembeni. Kuna hatari kubwa, hatari ya kukosa kuwa karibu na Mungu. Hebu ngoja uangalie mwandishi amezungumza nini katika kitabu cha, naomba tusome pamoja Marko sura ya 6 na lile fungu la 30, ndio tunajikita hapo. Msomaji wangu, naomba usome hapo. Tusomee hapo msomaji. Marko sura ya 6 na lile fungu la 30 hadi 32.
Marko 6:30 32.
Ndio.
Na mitume wakakusanyika mbele ya Yesu,
Na mitume wakakusanyika mbele ya Yesu na
wakampa habari za mambo yote aliyoyafanya.
wakampa Habari ya mambo yote aliyoyafanya nao,
na mambo yote aliyoyafundisha.
ndio
Akawaambia, njooni ninyi peke yenu
akawaambiaje? Njooni ninyi peke yenu nao kwa faragha,
kwa faragha mahali pasipokuwa na watu,
mahali pasipokuwa na watu, mkapumzike kidogo.
mkapumzike kidogo, kwa sababu walikuwako watu wengi
Nao kwa sababu walikuwepo watu wengi, na
wakija wakienda, hata haikuwapo nafasi ya kula.
ndio
32. Wakaenda zao faragha
wakaenda zao faragha mashuani, mahali pasipokuwa na watu.
mashuani, mahali pasipokuwa na watu.
Angalia faraja ya kuwa karibu na Yesu. Yesu anawaita wanafunzi wake akiwaambia, njooni faragani kidogo mkapumzike. Sikiliza, kuna faraja kubwa kuwa karibu na Mungu. Mungu ndiye mwenye kukupatia pumziko. Yapo mambo mengi yanaweza kukusonga katika maisha, lakini unapokuwa karibu na Yesu, huyo Yesu anakupatia pumziko. Pumziko lenye baraka ni pumziko linalotoka kwa Bwana. Haleluya! Hebu ona, anawaambia njooni mkapumzike kidogo, kwa sababu walikuwa karibu na wanafunzi wengi. Tunapofanya hata kazi ya Baba, tunapaswa kuwa na nafasi ya kupumzika na kutafakari ukuu wa Mungu. Hata sisi wahubiri tunashauriwa, Mungu amemtumia Mama White akielekeza, tunapaswa kuwa na nafasi ya kwenda milimani, ya kwenda kwenye mapori kuangalia wanyama. Tunaenjoy maisha, tunapata pumziko lenye baraka. Swali la kujiuliza, utapumzika kwa kazi ipi uliyoifanya? Lazima tukubali kuifanya kazi ya Mungu ili aweze kutupatia pumziko lenye baraka. Haleluya! Kuna baraka kubwa kuifanya kazi ya Mungu. Kuna baraka kubwa wapendwa. Unaweza usione baraka yako leo, lakini anasema zipo taji zitavikwa kwa wale ambao watu walikubali kusacrifice maisha yao kwa ajili ya kazi yake. Haleluya! Lakini tamanio langu, acha nikuibie kitu, tamani kufanya kazi pamoja na Mungu. Wengi huwa tunafanya kazi ya nani? Ya Mungu. Lakini pendekezo langu jioni ya leo ya kwamba tamani kufanya kazi pamoja na Mungu. Kuna baraka kubwa kufanya kazi pamoja naye, maana atakuongoza, mwanangu, fanya hiki. Hebu ona, angalia wanafunzi, anawaambia njoni mpumzike kidogo, kwa sababu walifanya kazi pamoja na nani? Wale wanaofanya kazi ya Mungu mara nyingi huchukua nafasi ya Mungu kujitukuza. Yakitokea mambo amefanya mtu fulani, no, anayepaswa kusifiwa ni huyo aliye juu. Haleluya! Swali niulize kwamba hivi fundi nyumba anapojenga, anajenga nyumba peke yake? Kuna wasaidizi wanaoleta mawe, wanaoleta maji, mchanga, lakini baada ya nyumba kujengwa, anayesifiwa huwa ni nani? Ni fundi. Lakini sisi tunapofanya kazi pamoja na Mungu, mara nyingi huwa tunataka kuzibeba sifa za mtengenezaji. Sisi ni vibarua. Haleluya! Lazima tunyenyekee, tukubali, tumruhusu Bwana atutumie katika kazi yake, tufanye pamoja naye. Kuna baraka kubwa kufanya kazi pamoja na Mungu. Hebu angalia hatari, narudia kuzungumza hatari kubwa ya kukosa kuwa karibu na Mungu. Angalia mfalme Nebukadneza. Ilifika saa, kwa sababu yeye alitaka kufanya kazi ya Mungu, anasema hii si ndio Babeli niliyoijenga mimi. Angalia maneno ya kufuru, hii sio Babeli niliyoijenga mimi. Utukufu anahitaji umrudie yeye. Lakini baada ya kupata fundisho anasema ninampenda sana Daniel. Hebu naomba utamani kufanya kazi kama Daniel. Daniel alifanya kazi pamoja na nani? Na Mungu. Na hata alipokuwa akitokea anamwambia, na ahimidiwe Mungu wangu, maana mimi sikujua. Acha tukamuulize mfalme wa amani mwenye kufichua siri. Baraka za kufanya kazi pamoja na Mungu. Mungu huwa hashindwi na anajidhihirisha. Angalia Daniel aliyefanya kazi pamoja na Mungu, Mungu alijidhihirisha kila mahali. Lakini mfalme baada ya kupata akili alikuja akisema, na ahimidiwe Mungu wa Daniel, Mungu wa Shadraka na Abednego, kwa sababu ameziona nguvu zisizo za kawaida. Haleluya! Hatari ya kuwa mbali na Mungu. Watu wengi walipoteza matumaini. Hebu Sikia, Bwana anasema kujishughulisha katika kazi kwa ajili ya Mungu ni baraka. Wale ambao wamejishughulisha kazi pamoja na Mungu ni baraka kubwa tele, na kuna baraka kubwa na kuna taji zimeandaliwa kwa ajili yao waliofanya kazi pamoja na Mungu. Kujishughulisha ni jambo la muhimu sana katika dunia yetu, jamii ya kisasa na shinikizo la juu na matumizi yetu. Jamii yametuwekea imani moja ndani yetu kwamba kadri tunavyojishughulisha sana ndivyo tunavyoheshimiwa zaidi. Haleluya! Ukitaka utambulike mahala popote, jishughulishe. Haleluya! Ukitaka mahala popote, iwe wewe ni mwajiriwa, unahitaji Mungu akutambulishe, shughulika, usiwe mzembe. Uwe ni kwenye taasisi yako uliyoifungua, fanya vizuri, utatambulishwa na Bwana. Siku zote sikiliza nikwambie, kinachomtambulisha mwanadamu ni kazi, sio porojo. Halo, kinachomtambulisha mtu yoyote awaye yule ni kazi. Utendaji wako ndiyo baraka wako na ndiyo utambulisho wako. Wewe umeamua kufanya biashara, fanya kwa ubora zaidi. Angalia kile ulicho nacho kiboreshe, haijalishi ni kidogo, Mungu atakibarikia ukikipenda na kukifanya kwa sana. Haleluya! Na unapofanya kazi unaheshimiwa zaidi. Mungu anasema mkiniheshimu nami nitawaheshimu zaidi. Hakuna aliyemheshimu Mungu alafu Mungu akamwacha. Wale wote waliomheshimu Mungu anawaheshimisha. Ninampenda sana huyo Yesu.
Amina.
Nampenda sana huyo Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimemuona Mungu akitenda makuu katika maisha yangu. Ninatoa shuhuda ambazo Mungu amezifanya kupitia hili somo nililolisoma. Anasema mwandishi anasema tutoe shuhuda ambazo zimegusa mahitaji maisha yetu, ili waone kwamba utendaji wa kazi ya Mungu kuna baraka, sio laana.
Amina.
Halo, kufanya kazi ya Mungu ni baraka, sio laana.
Amina.
Sikiza nikwambie, maisha yangu baada ya kumjua huyu Yesu, na nikasema Mungu, niko tayari kwenda kufanya kazi. Ilifika saa niliwaza, Baba, umeniita kwenye utumishi, niko tayari kwenda mahala popote, ili mradi ninaishi, nina nyumba ya kuishi na ninakula chakula, niko tayari kwenda. Nilifika mbali nikasema mimi hata niende kazini popote sihitaji hata mshahara, ila nile ninaishi, kazi na kwenda, kwa sababu baada ya kujua umuhimu wa kuwa karibu na Mungu. Wakati kabla sijamjua huyu Yesu nilikuwa na vyeo ndio kwenye makampuni, lakini sikuwahi kuwa na amani. Unaweza usinielewe. Nilikuwa na nafasi kubwa nzuri tu, manager kwenye madhahabu, unakaa na madhahabu ndani, lakini amani sikuwa nayo. Baada ya kusema nimeamua kutembea na Bwana, amani niliyonayo ni kubwa sana. Watu huwa wanashangaa, sasa niko chuo, wanasema mbona wewe unanawiri na kitabu napiga? Nikamwambia tena kitabu nasugua. Ukiangalia matokeo yako super. Ninasoma kwa sababu ninasoma kitu ninachokipenda. Haleluya.
Amina.
Amani niliyo nayo ni kuu sana kuliko kuwa na vitu vingi ukakosa kuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kutumika shambani mwa Bwana kunaheshimisha. Haleluya.
Amina.
Anasema nitawaketisha na wakuu. Ni sahihi, yaliyonenwa yanatimia. Mungu wa Yakobo, Mungu wa Eliya ndiye Mungu wako leo. Haleluya.
Amina.
Hautajuta. Tafuta kufanya kazi pamoja na Mungu, usifanye kazi ya Mungu. Wengi wao tunapoitwa kwenye kazi, sema sasa kwa mwaka huu siko tayari kufanya kazi ya Mungu. Sema Baba, niko tayari, naomba ufanye kazi pamoja nami. Haleluya. Utafanya kazi nzuri sana. Na unapoitwa usiweke uzuru. Na kuna dhambi ambayo inalilamba kanisa, na mshukuru Mungu magadirisho walishaumbuka kwenye makanisa ya huko mijini Kigoma kwetu huko. Nikwambia mwinjilisti, huko Kigoma walishaelimika sana. Yale akitolea mfano uzee wa kanisa kwenye maombi humuoni. Tawaangalizia, tutaona sasa. Yaani badala aone kwamba Mungu amemchagua Ndoli Jane ambaye ni mpya, acha nimpe Kanisa imewalamba magadirisho, mmeishinda wivu. Mungu awabariki sana. Au hiyo hamjawahi kusikia? Yaani kiongozi aliyekuwepo hampi ushirikiano kiongozi mpya anayeingia kazini. Kuna mbaraka mkubwa kufanya kazi pamoja na Mungu. Hautaona wivu fulani akiinuliwa. Unaposhangilia Bwana ukisema, Baba, acha tufanye kazi, maana ipo taji tutakayovikwa pamoja na Baba. Haleluya! Yes, shughulika pamoja na Bwana, kuna baraka mkubwa sana. Lakini pia mwandishi amezungumza mambo kadhaa ya kwamba wajibu wa kupumzika. Unapofanya kazi, pata muda wa kupumzika ukirefresh mind, lakini umefanya kazi ambayo italeta manufaa kwa ajili ya kesho. Muda wa maombi tunaenda kuomba. Hili juma hatutazungumza sana, muda mwingi utakuwa ni wa kuomba, maana ni juma la kuomba sana. Tafuta kufanya kazi zako pamoja na Mungu. Uko kazini, ukifika ofisini, hata kama umechelewa, please, yawezekana umeomba njiani, ukifika omba kwanza. Wewe uliye na duka lako, ukifika kwenye duka kabla hujafungua omba kwanza. Oh, hamjanielewa? Ukiingia dukani kwako omba tena. Waganga na wachawi wanapofika hunyunyizia madawa yao, hupaka dawa wakitia wateja. Mimi na wewe tunayo dawa zaidi ya madawa. Haleluya! Wewe ni mchawi zaidi ya wachawi, maana Mungu amewekeza kitu cha maana cha thamani kuliko hata waganga wa kienyeji. Omba, tafuta Roho Mtakatifu akae ndani ya maisha yako. Roho Mtakatifu ni kiongozi na ni mwalimu, anasema atawakumbusha na kuwafundisha kuyatenda yanayopaswa kuyatenda. Ni mpaka tukubali kufanya ushirika na Yesu. Haleluya! Na turuhusu Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Mvua ya masika katika kipindi cha mwisho, tuombe sana Bwana atujaze mvua ya masika. Haleluya! Tukijazwa mvua ya masika, anasema tutafanya mambo makubwa hata ambayo mitume hawakuyafanya, na tutafanya mambo makubwa ambayo hata Yesu hakufanya. Unajua, mimi naipenda sana ahadi ya Yesu, na kweli kuna mambo makubwa Mungu anaweza kutenda. Hili ndio kanisa la Mungu ambalo ametukubali ya kwamba wanangu, tukitulia miguuni pake, tukikaa ndani yake na yeye akikaa ndani yetu, yoyote tutakaloliomba atalitenda. Na akasema msipokaa ndani yangu hamuwezi jambo lolote, lakini mkiwa ndani yangu mtatenda mambo makubwa na ya ajabu. Akisema kama vile tawi lisivyoweza kuzaa likiwa nje ya shina. Shina yetu ni Kristo. Haleluya! Kwenye familia yako ruhusu shina atulie ndani yako. Kwenye familia yako, kwenye ndoa yako mruhusu Kristo. Kwenye biashara yako ruhusu Yesu. Kuna wengine imefika sasa umeona mambo ni magumu, tunamwacha huyo aliye shina na tunaenda kwa waganga wa kienyeji kutafuta msaada, tunaenda sehemu mbalimbali. Nikwambie mpendwa, tulia miguuni pa Yesu, ndipo palipo na usalama. Tulia miguuni pa Yesu. Unasumbulika kwenye nyumba yako, haulali, ita wainjilisti, ita wazee wa kanisa waje waombe, maana Mungu ameweka mamlaka ndani yetu. Haleluya! Waite waje waombe. Sisi hakuna mahala pengine pa kukimbilia isipokuwa ni miguuni pa Yesu. Yawezekana upo mtu mmoja unayefuatilia unasema, kwa kweli masaa haya ninatamani kufanya shirika na Mungu. Na ikiwa uko hapa unasema, kwa kweli mara nyingi ndio nimefanya kazi ya Mungu, lakini bado naona napelea, nahitaji msaada wako Baba, nisonge mbele tena. Hebu simama, simama,